Ndo taarifa ambayo tunazidi kufuatilia, tutakujuza mengi zaidi pindi tu inapochipuka. Tuangazie taarifa nyingine. Kulizuka kizaazaa nje ya mahakama ya Kiambu mapema leo wakati ambapo mbunge wa Juja George Koimburi alipoonekana kutoroka kwa pikipiki ili kuepuka kile ambacho wakili wake Ndegwa Njiru ameelezea kama jaribio la utekaji nyara. Tukio hilo lililofanyika muda mchache tu baada ya Koimburi kuongezewa muda wa kuachiliwa kwa dhamana kwa kesi ya kugushi vyeti vya elimu inayomkabili imeghadhabisha viongozi ambao ni wandani wa naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua, wanaoshutumu serikali kwa kutumia nguvu kupita kiasi kuhangaisha wanaoipinga.
Nusra mbunge wa Juja George Koimburi ajipate taabani tena leo baada ya kuachiliwa kwa dhamana na mahakama ya Kiambu. Koimburi ambaye aliachiliwa kwa dhamana ya pesa taslim 200,000 katika kesi ya kugushi vyeti vya elimu inayomkabili alifika mahakamani leo kwa mwelekeo kuhusu iwapo atakubali kusomewa mashtaka ya kukosa kuhudhuria vikao vya awali vya mahakama.
Anticipating arrest. But the law provides that whenever
Baada ya kikao cha mahakama, Koimburi, mawakili wake pamoja na viongozi walijitokeza kumuunga mkono. Walikongamana nje ya mahakama hiyo kuimba nyimbo za kuonyesha ghadhabu yao na serikali na kujiandaa kuhutubia wanahabari. Hapa anaonekana akizungumza na afisa mmoja, jambo ambalo lilimfanya kusitisha mkutano ghafla. Alipokuwa akielekea kwenye gari lake na mawakili wake, kundi la wanaume waliovalia kiraia walidaiwa kujaribu kumshika mkono, lakini walizuiliwa haraka na mawakili wake. Akihisi hatari, Koimburi na timu yake walikimbilia upande mwingine ambapo anaripotiwa kupanda pikipiki na kuondoka haraka eneo hilo. Huku hayo yakijiri, vuta ni kuvute inaendelea kushuhudiwa baina ya upande wa serikali na mahakama kuhusiana na mashtaka yanayomkabili mbunge wa Juja George Koimburi.
Arrived here, they revived an old case which the DPP had withdrawn. That particular case, we are willing to handle it. But that does not make us forget the main reason why Mr. Koimburi is in trouble. I want to encourage the honorable member to make a motion on the floor of the House and question the expenditure which went on in African Union campaign.
Sasa wabunge wa mrengo aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua wakishtumu serikali kwa masaibu yanayowakabili huku wakitaka kujulishwa siku atakayokamatwa kwa kile wanadai ni njama ya kuwanyamazisha katika juhudi zao za kukosoa serikali.
Tutakuja kotini, provide a schedule for us, because the way you are behaving, you are behaving in a manner that you want to intimidate us. Lakini ieleweke kwamba hatutabadilisha msimamo wetu wa mambo yanavyoendeshwa kwa nchi, serikali inavyofanya kazi. Hatutabadilisha msimamo wetu kwa sababu ya mambo ya kotini. Na kwa heshima sana tunataka tupewe orodha. Mnataka kushika wajumbe wangapi? Mnataka siku gani? Na ni siku gani mnataka kuwapeleka kotini?
You have changed your mind, including development. You've been telling people lies, lies in the morning, lies in the evening, lies all the time. Mr. President, for heaven's sake, sometimes I don't believe it is you I was conversing with, I was talking to, I was telling this needs to happen, this needs to happen. These days you don't want to see us.
Mahakama inatarajiwa kutoa mwelekeo kuhusiana na kesi hiyo tarehe 25 mwezi huu. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.